Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lidhiqi alwaqt, nitatumia fursa hii moja kwa moja kuzungumza au kuyafanyia kazi mambo mawili. Jambo la kwanza hili lililotajwa na mshereheshaji wetu ambaye kwa hakika fani hii anaiweza sana, na ndio maana tukampa hii nafasi hii leo. Lakini mmeona kipaji kikubwa alichokuwa nacho mashallah, pamoja na kwamba yeye ni katika walimu wa Mahadi Imam Shafi'i, lakini pia ni daia. Lakini mnaona kipaji hiki ambacho kama anaamua kukifanyia kazi kinamuingizia fedha pia. Amenieleza kwamba ni wakaribishe. Neno la kukaribisha ni fupi sana, pengine kusema karibuni, lakini kwa heshima na taadhima, mbele yangu hapa, mkono wangu wa kushoto, kuna meza inaitwa meza kuu. Hii meza kuu imesheheni watu wazito. Kwa hivyo nitoe utambulisho wao na niwakaribishe kwa nafasi zao. Wa kwanza kabisa hapa ni ndugu yetu ambaye kwa hakika hawa waliokuwa mbele hapa wote ni wadau wakubwa wa Mahadi Imam Shafi. Leo tunaizungumza Mahadi Imam Shafi, sitaki kuzungumza jambo lingine lolote zaidi ya Mahadi Imam Shafi. Pamoja na kwamba mara nyingi hatumuoni, lakini mara zote kwenye mambo yote yanayohusu Mahadi yuko pamoja nasi. Al-akh Badru Isa Badru, yeye kwa cheo kwenye taasisi ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo amekuja hapa kwa cheo chake hicho. Wao ndo walinzi wa mali za taasisi, wanatuangalia vizuri sana, tunawapongeza na tunashukuru sana kwa kufika kwao. Lakini pia almuarrafu la yuarraf, kuna kitu kama hicho kinasemwa. Hii tutachukua fursa hiyo pia kumkaribisha mudiri wa markaz Sheikh Salim Barahiani. Yeye anapenda sana kufundisha. Hata tulipoanza sisi, tulipokuja hapa, tulikuwa tunapishana madarasani Mahadul Faruq kule, lakini kwa dhurufu mbalimbali zimemlazimisha aache kuingia madarasani. Anafundisha huko kwenye mitandao huko kwenye mitandao huko, kila sehemu utamuona Sheikh. Bahati mzuri kuna vijana wanazungumza lugha za kisasa, kumbe Sheikh naye anazijua, kwa hiyo anapambana nao huko. Namkaribisha sana Sheikh Salim Barahiani, mudiri wa markaz, lakini ana cheo kikubwa pia kwamba ndio mlezi namba moja wa Mahadi Imam Shafi'i. Pale kuna mtu maarufu pia, nafikiri pia pengine ingekuwa hii kaida almaruf au muarraf la yuarraf ingetumika, basi ili benchi lote tusingelitulia taarifu utambulisho. Lakini tunaye ndugu yetu Shekhe wetu, lakini pia ni zao la Mahadi Imam Shafii, Shekhe Ibrahim Taha. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya The Islamic Foundation ya Morogoro ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Al-Akh Arif Nahdi. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, ametoka Morogoro amekuja Tanga, sijui ana jiwe ambalo limepiga ndege wawili au ndege watatu, Allahu a'lam. Huenda kukaa kuna ndege watatu. Kaja kwa ajili ya dawa, lakini pia kuja kushirikiana na wanafunzi wenzake wa zamani au wa sasa, wanafunzi wa sasa, yeye wa zamani, kubadilishana uzoefu. Lakini nafikiri yeye ndiye tumetaka awe angalau leo mgeni rasmi kwenye hafla hii, na tunashukuru amekubali kuja hapa akishirikiana kwenye benchi kuu hapa pamoja na mashehe wengine. Si kwa sababu tunamtaja mwisho kwamba ni wa mwisho, bali ni wa mwanzo katika safu hii, Sheikh Ali Zubeiri. Yeye Sheikh Ali Zubeiri amebeba lakabu kubwa sana. Yeye ni kaimu amiri wa Jasuta, Basuta, maadhiratan, Basuta, baraza ambalo linakusanya taasisi zote, jumuiya zote za Ansari Sunna Tanzania. Yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo amekuwa pale kwa kofia hiyo, pamoja na kwamba yeye pia ni katika walimu wa mwanzo wa Mahadi al-Imam Shafii. Hapa anapajua sana, mpaka mimi namuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na Mahadi Imam Shafii, sababu nimekuja imekuta isha anza. Lakini tunaye Sheikh Muhammad Abbas kule, yeye ni mkurugenzi wa dawa katika taasisi inaitwa Direct Aid ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama African Muslim Agency. Amekuja kutoka kwenye branch ya Pongwe, yuko tunaye hapa, ni mdau mkubwa na anashiriki na sisi sana. Lakini pia tunaye kwenye jukwaa kuu hapa Sheikh Ali Kiroboto. Yeye pia ni mtu mashuhuri sana, ni mwalimu pia katika walimu wa mwanzo wa Mahad Imam Shafii, lakini sasa yeye ni mudir wa Mahad ya Dar Al-Ulum Al-Islamia ambayo iko hapa Tanga, ambayo kwa kiasi kikubwa tunashirikiana kwa karibu sana katika mambo mengi. Nafikiri kuna mmoja wa mwisho, huyu shekhe jina lake ni zito, vijana mnalifahamu, kwa hiyo mimi sitaki nimpe taarifa ndefu. Yanaitwa Ashekhu Umar. Kwa hiyo ni mashuhuri sana. Kwa hiyo ni shekhe, alafu jina lake pia ni shekhe, yaani imekuwa shekhe kabla hajazaliwa. Kwa hiyo tunaye hapa shekhe, yeye ni naibu mudiri wa Mahad al-Imam Shafii. Kwa hiyo wote nawakaribisha. Tunao viongozi wa taasisi waalikwa mbalimbali ambao tunao hapa, wapo upande huu. Tunao vijana wetu mutakharijuna hapa mbele, na vijana wa Mahad, tunao vijana wetu wa Mahad Umu Salama na idara ya akina mama au idara ya wanawake wa taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza niseme na wakaribisheni wote. Na hili lingine ambalo nitachukua fursa hii kulizungumza japo kidogo nizungumze ili nimalize kwa sababu wakati hautoshi. Kwanza kabisa nitachukua fursa hii baada ya shukurani hiyo kuzungumza kwa ufupi kuhusu Mahadi Imam Shafii. Kwanza kabisa ndugu zangu, mahadi hii kihistoria ilianzishwa mwaka 1994. Kundi la kwanza limemaliza mwaka 1997. Ilianzishwa mahadi hii chini ya taasisi ambayo baadaye ilipata matatizo ikasimamisha kazi zake duniani. Taasisi inaitwa Al-Haramaini Foundation. Kwa hiyo tokea ianzishwe mahad mpaka hivi sasa, ukizingatia mwaka 1994 mpaka hii leo tuko mwaka 2025, ni miaka ya kutosha. Nafikiri vijana mnajua hapo ni miaka mingapi? 6 ukiongeza na 24 ni mingapi? Takriban hii ni dufu 26. Kwa hiyo tuna miaka takriban 20 mpaka 30 tuna mpaka hivi sasa. 30 ni 30. Mahadi hii ndugu zangu imejengwa kwa misingi ya kuanzisha au kuwalea walinganiaji na maimamu. Hiyo ndio ilikuwa msingi wake au lengo lake kubwa ni hilo, kwamba vijana wanaosoma katika chuo hiki wapate taaluma maalum, mbinu za kusimamia, kuwa viongozi, kuwa maimamu, kuwa walinganiaji. Na ndio maana kuna masomo maalum wanasoma yanayohusu masuala hayo. Na hayo yote tuna malengo makubwa kwamba huyu anayemaliza Imam Shafi awe ni mtu tofauti katika malezi, kwa sababu atakapokuwa imamu au mwalimu au mlinganiaji, analingania ala basira, akiwa na macho, akiwa na nini jamani? Na macho, akiwa na elimu, sio anakwenda hovyo hovyo. Ndio maana hapa Sheikh Miraji alizungumza kwamba daya sio maana yake kila siku nawakemea watu na wasema watu, la, bali mara nyingine hebu cheka na watu kidogo, wafurahishe watu kama alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo misingi hiyo ndio tunayokwenda nayo mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba tunafanya kila linalowezekana kwamba ile misingi ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya kuanzishwa chuo hiki iwe inaendelea, na ndio maana alhamdulillah thumma alhamdulillah, hilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kuleta athari kubwa sana katika jamii. Kiangalia leo hii ukitembea popote pale katika nchi hii, katika mkoa wote, katika mikoa 25, 26 nafikiri sasa ya Tanzania, hautakosa kijana ambaye amesoma Imam Shafi, na wanafanya vizuri sana alhamdulillah, mpaka imefikia hii leo tukienda popote pale katika mikoa hii, hata vijijini, unakutana na kijana anakuambia mimi nilikuwa mwanafunzi wa Imam Shafi. Mara nyingine umjui, umfahamu, lakini anakukumbusha kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana katika dawa. Yamezungumzwa hapa haya mafanikio, hasa kwenye dawa, hasa katika kutoka kila wiki safari fupi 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 za hapa. Tunashukuru kwamba wadau wetu wanatusaidia sana kwa kiasi kikubwa sana katika misafara hii, ingawa kuna changamoto ambazo insha Allah tutaomba bodi ya wadhamini itusaidie katika changamoto hii. Changamoto ya usafiri ni jambo ambalo kwa hakika hili gari yetu ile ambayo tunaiona pale nje, mashallah, ilikuwa ikienda Dodoma, ikienda Singida, ikienda Mtwara, lakini sasa ikienda hata hapo Lushoto inabaki huko huko, haiwezi kurudi. Kwa hiyo tulitoe ombi hili maalum kwa mwenyekiti wa bodi hapa, tufanye maarifa angalau mambo yaende.
Ndugu zangu, ikiwa hii ndiyo mahad yetu, alhamdulillah, ilivyoanza na ilivyo sasa tofauti. Ingawa Waswahili wanasema chakari ni dhahabu. Sasa hivi alhamdulillah tuna walimu wa kutosha. Tuna walimu wenye shahada ya kwanza takriban wote wapo 14, lakini kati yao wapo walimu wenye shahada ya pili, wana masters degree kati yao. Kwa hiyo inapelekea kwamba uwepo wa walimu hawa kuwe na mabadiliko ya kimalezi na ya kitaaluma kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini niseme tu kuna changamoto ambazo zinatukabili hivi sasa. Hizi changamoto ni nyingi kwa hakika, lakini tukumbuke aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Haya mambo mawili ndio changamoto kubwa za ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatuambia hii ndiyo biashara hasa ambayo tukiifanya biashara hii hatutapata hasara. Ina faida, haina hasara. Biashara zote ambazo tunazozifanya hapa duniani zina hasara. Wafanya biashara wanalifahamu hilo na kila mmoja analifahamu hilo. Lakini biashara hii haina hasara, na faida ya biashara hii ni kwamba inakufanya uepukane na moto uingie katika pepo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwa ni mu'min, kuwa Muislamu, kuwa Muislamu, tu'minuna billah wa rasulihi, kuwa Muislamu. Sifa ya kwanza ya mfanyabiashara huyu awe Muislamu. Lakini sifa ya pili afanye juhudi ya kuulinda huu Uislamu, na juhudi hii inatakiwa atoe. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu akasema mali pia mwalikum, lakini jambo la pili akasema anfusikum. Sasa hapa kuna maneno mengi sana, na mimi nikitaka kuzungumza kuhusiana na upana wa maneno haya nafikiri utachukua muda mwingi sana. Mali, rasilimali, sijui tuite rasilimali mali na rasilimali watu. Sasa tunaweza tukawa na rasilimali watu. Leo mashallah Mahad Imam Shafi ina watu, watu wapo, walimu wapo na vijana wapo. Na bahati mbaya Mahadi miaka hii ya karibuni ilikuwa inatema vijana wengi mno wanakuja kwa ajili ya Mahad Imam Shafi. Lakini swala la mali ni jambo muhimu sana. Alhamdulillah, mnaona neema kubwa imetushukia hivi karibuni, ukarabati umefanyika kwa kiasi chake, lakini kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ambayo napenda kuizungumza jamani, hivi sasa inaonekana taaluma ya dini imeshuka kidogo katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wakati tunapokea wanafunzi hawa tunapata tabu sana wachuja na kupata mwanafunzi anayestahili kuingia Mahad Imam Shafi'i, kwa sababu Mahad Imam Shafi'i lugha inayotumika hapa ni moja tu, Kiarabu, lugha ya Kiarabu, lugha ya kufundishia na hata lugha ya mawasiliano yote ni lugha ya Kiarabu.
Sasa akija mwanafunzi hapa hajui lugha ya Kiarabu, wengi wanakuja, unamuuliza umesoma mpaka wapi, anasema nimesoma mpaka juzu ya pili, juzu ya tatu. Hiyo sio sifa, hata kama umehifadhi msahafu mzima, hiyo sio sifa ya kujiunga na Mahad Imam Shafi. Sasa ukimrudisha mtu kama huyo, ukimrudisha ambia wewe hauna sifa, anashangaa sana. Sifa lazima awe na misingi ya dini na aongee lugha ya Kiarabu, hafahamu lugha ya Kiarabu. Lakini kwa sasa tumelazimika kuchukua hata wale ambao hali zao sio mzuri, na hivyo utokea wakati fulani tunaenda mpaka tunatakharaj, lakini bado kuna haja ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye swala hili la udhaifu wa madarisi zetu kule wanakotoka wanafunzi wetu ni jambo ambalo linaonekana katika zama hizi. Sasa hili swala nafikiri la kitaifa zaidi, huko tunakotoka, huko tunakotegemea wanafunzi wetu kuna shida kidogo, lakini kila mmoja anajua utandawazi na vijana, utandawazi na vijana. Sasa hivi alhamdulillah, takriban kila mmoja wetu hapa ana simu janja, kila mmoja wetu ana simu janja. Kama utamtafuta mtu wa kitochi, utamtafuta kwa tochi pia utampata. Hii ni neema kubwa. Tena unaweza ukamwona mwanafunzi ana simu janja ya shilingi milioni 1, shilingi 500,000, ambayo mwalimu wake shehe hana hiyo simu. Hii jambo la kawaida, jambo la kawaida kabisa. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, bas jambo la kawaida. Lakini shida inakuwa sasa, inakuja shida ya kimalezi, kwa maana kwamba ana mwalimu mwingine huko, yule ambaye anayemfundisha huko huko, sasa ndo kwenye shida huko tunapata tabu sana. Hawa walimu kuwa wengi ni mtihani. Tungebaki kuwa ni sisi peke yetu ingekuwa jambo rahisi, jambo ambalo kidogo lipo na linaweza likawa si kubwa sana. Kwa hiyo hiyo inapelekea sasa hawa vijana wetu wakati fulani wasikilize hata mawaidha ya madhehebu mengine huko, mwisho wa siku wanaathiriwa. Mimi sizungumzi habari ya upuuzi wa dunia huo, hayo ni ya kawaida. Lakini sasa unaweza ukaona anatoka baada ya kutakharaji mahad, anasema pale nimesoma, lakini wale ni mahizbi, wale ni mahizbi. Ah, kwa hii amepata wapi? Nani alimfundisha hivyo? Kumbe teknolojia bana. Niliwahi kukagua simu ya mwanafunzi mmoja nikamwona ana magroup ya WhatsApp. Yale magrupu unaona grupu kadha salafia nini sijui, grupu kadha sijui nini sijui sijui nini sijui. Sasa huko ni mtihani ambao tunapambana nao. Yaani mtu anatakharaji leo hapa, baada ya kesho tu baada ya kuwa amepokea shahada yake tayari anaona kwamba hapa hakuna elimu, hapa palikuwa ni eneo la mahizbi, eneo la mahizbi. Na kwa kweli tumepata tabu sana, tumepata vijana kama wawili watatu, anatoka hapa tu siku ya pili yake imebadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya hii teknolojia imeleta tabu sana. Ni vigumu kuzuia, kwa sababu mudiri wetu siku zote anasema, anahimiza mambo hayo kwa sababu yanaleta taaluma. Kwa sababu kulikuwa wakati fulani tulikuwa tunafikiria kwamba mwanafunzi akishaingia pale getini, zile simu zake zote tunazitia kwenye jumu au sulfate, tunaziingiza ofisini, akitoka mwisho wa mwaka tunamkabidhi. Lakini ikawa ngumu sana hiyo kwa maisha ya sasa, sasa ukizingatia hawa wanafunzi ambao wanaosoma Mahad Imam Shafi, wengine umri wao wananipita mimi, kwa hiyo inakuwa kidogo tabu. Sasa hii ni moja ya changamoto kubwa. Kwa hiyo niseme ndugu zangu kwamba tuna changamoto nyingi, lakini tuna kazi kubwa sana ya kukilea chuo hiki na kuvilea vyuo vyote, mfano wa chuo chetu hiki, kwa sababu kinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika malezi na kupunguza mabalaa katika jamii.
Wallahi, wakati fulani nilitembelea baadhi ya vijana ambao wapo katika maeneo mbalimbali kidawa. Hapa niliwaona hawana kitu, lakini walioyafanya huko ni mambo ya ajabu mazito ambayo sisi hatuwezi kuyafanya, hatuwezi kuyafanya. Wana vipaji vya ajabu. Kwa hiyo niseme kwamba ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa kuna ombi limeletwa maalum hapa. Ombi hili limetoka kwa walimu wetu wa Mahad Imam Shafi, limetoka kwa vijana wetu, jamii ya Mahad Imam Shafi kwa ujumla. Wameomba ombi maalum kwa mgeni rasmi ambaye ni Sheikh Ibrahim Taha. Wameona dhamira yako, nia yako, mapenzi yako kwa chuo hiki. Sasa wakasema hapana, yupo karibu sana na chuo hiki, lakini tumkaribishe zaidi, awe karibu zaidi na chuo hiki. Wamekuomba bwana, kwa ujumla hawa watu wote, uwe ni mlezi msaidizi wa Mahad Imam Shafi, kushirikiana na mudiri wetu hapa wa markazi. Naamini kwamba ombi hili utalipokea kwa mikono miwili, hasa ukizingatia Sheikh Ibrahim Taha, yeye ni mmoja wa wanafunzi wa Mahad Imam Shafi, amepitia mazingira yote haya na mara kwa mara tunakuwa naye, anatufahamu vizuri. Kwa hiyo naomba ombi hili ulipokee kwa mikono miwili kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo mimi tu niseme baada ya mazungumzo haya, ratiba yetu ni ndefu sana, lakini tutaikatiza katiza kwa sababu tayari tumechukua muda mrefu sana. Baada ya mazungumzo haya, niwakaribishe katika Mahad Imam Shafi, na kila mmoja mwenye nafasi yoyote, hii ni mahadi yetu, mahadi yetu, na ni mahadi ambayo kwa hakika miaka yote tumekuwa tukitengeneza jukwaa au daraja la mawasiliano na kila ambaye anailingania katika kheri au mwenye kutaka kheri kwa ajili ya kunufaisha umma. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.